Hujambo na karibu katika Rubaa za Yaliyojiri, ambapo hapa nitakupatia fursa ya kufahamu japo kwa muhtasari yale yote yaliyochukua nafasi ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Februari, kama yanavyochagizwa nami Omari Mtamike. Bila kupoteza muda, tuelekeze macho yetu huko mkoani Dar es Salaam, ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka wafanyabiashara wa kuku nchini kuanza kuuza bidhaa hiyo kwa kutumia mizani badala ya kukadiria kama wanavyofanya hivi sasa.
Mimi ni waombe ninyi wafugaji wa kuku wa Dar es Salaam, nimeambiwa na wapwani wapo, tuanze kuuza kuku kwa kilo. Ninyi ndio mnaofuga kuku. Sasa inakuwaje mtu anakuja kwako alafu namuuzia kuku kwa kumpa? Umempenda huyu basi chukua. Sasa naomba ninyi wafugaji, mwenyekiti, muanze ninyi.
Na sasa tuelekee huko mkoani Pwani, ambako Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama amebainisha kuwa wamewazuia wafanyabiashara wa zao la mwani kutojifunga kwenye mikataba na wanunuzi wa zao hilo ili kuepukana na changamoto ya bei ndogo ambayo wamekuwa wakikutana nayo.
Tumeanzisha idara ya ukuzaji viumbe maji ambayo pamoja na mambo mengine inaangalia swala la mwani. Mimi na mkurugenzi tulitembelea hivi karibuni kule Songosongo, tukalikuta hilo hilo tatizo la wakina mama kule walikuwa wanalalamika kuhusu swala la mwani. Mwani ulikuwa unauzwa shilingi 500 kwa kilo, na hata hivyo wanunuzi walikuwa hawapo. Lakini sasa ukienda maeneo mengine kama Tanga, tulienda kule Mkinga, inafika mpaka 1200. Kwa hiyo sisi tulichofanya, kama alivyosema mama, amesema vizuri sana, tumewazuia watu wasifunge mikataba ile, kwa sababu mikataba ni kama monopoly. Mtu anakuja anakuweka kwenye mkataba alafu anakulipa hela ndogo. Kwa hiyo sasa hivi juhudi tunazoendelea nazo, tumefanya hii biashara iwe huria, tunajaribu kuwashawishi watu wengi zaidi, na wakishakuwa wanunuzi wengi, bei inakuwa kubwa.
Tukisalia huko huko mkoani Pwani, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul amemsimamisha kazi mkuu wa kituo cha ukaguzi wa mifugo cha Ruvu Darajani Bwana Gabriel Lyakurwa ili apishe uchunguzi wa tuhuma za utoroshaji wa mifugo zinazomkabili.
Naomba nifanye maamuzi yafuatayo. Wale wote waliotuhumiwa ambao wako chini ya mkurugenzi na mkuu wa mkoa, nikupongeze, umeunda tume, umeagiza kwamba ikachunguze. Naamini watafanya kazi upesi sana. Na sisi wizara tutaunda timu itakayokuja kuchunguza, sio hapa tu na maeneo mengine, kubaini kazi hii inayofanyika kwenye minada na kwenye holding grounds ambazo sizo tulizowatuma. Na huyu mtumishi kwa sababu ni mfanyakazi wetu wa wizara, namsimamisha kazi kuanzia leo, apishe uchunguzi. Wewe tukutane wizarani, inaonekana umeshindwa, lakini ngoja tukachunguze, tusikuhukumu kwanza. Na hata huyo mwingine ambaye mnasema ni mpya, tukibaini na yeye anahusika, wataondoka.
Na sasa hebu turejee jijini Dodoma ambako mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji Dr. Christine Ishengoma ameelezea juu ya umuhimu wa maafisa ugani kuhakikisha wanafanya ufuatiliaji kwa wafugaji ili waweze kuchanja mifugo yao.
Ninachoomba ni muwe pamoja na TAMISEMI, licha ya kujua kuwa bei elekezi ikoje na kila mmoja lazima achanje mifugo yake. Au maafisa ugani wa upande wa mifugo waweze kufuatilia hii mambo ya kuchanja hii mifugo ambayo kila mmoja nayo nyumbani kwake. Kwa hiyo na yenyewe yule anayeshughulika na mambo ya ugani iwe ni jambo muhimu sana kwa maafisa ugani kufuatilia, kwa sababu kama umechanja wewe, mimi sijachanja, tukikwenda kulisha kwa pamoja, tayari wewe uliochanja umefanya kazi bure.
Tukiendelea kuambaambaa hapa jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ameagiza kampuni ya ranchi za taifa NARCO kuwanyang'anya vitalu wale wote walioshindwa kuviendeleza kwa sababu wamekiuka masharti ya mkataba.
Nimeelekeza kwa upande wa ranchi, hata kwenye taarifa yenu mmesema kwamba yako maeneo wenzetu wameyachukua hawafanyii chochote, Hakuna ng'ombe humo, matokeo yake wanakodisha, matokeo yake wanaleta watu wanalima humo, wao wanapata hela, nyumbani kwao ni Dar es Salaam na Zanzibar na mahali pengine. Nimesema hivi na siku zinaisha. Leo tarehe 10, nilisema mpaka tarehe 15 nilishamwambia meneja wa NALCO na katibu mkuu, nilikuambia tarehe 15 hao watu waliokodishiwa vitalu na NALCO hawalimi, hawafugi, wanyang'anywe hayo maeneo haraka iwezekanavyo. Hao watu waliokodishiwa maeneo na NALCO na wao wamekodisha watu wengine, wanyang'anywe hayo maeneo, yagawiwe kwa wafugaji ambao wanataka kuweka mifugo humo.
Wakati huo huo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amekitaka kitengo cha hifadhi ya bahari na maeneo tengefu MPRU kuhakikisha hadi kufikia mwezi Agasti mwaka huu kinaweka alama za mipaka katika maeneo yote ya hifadhi za bahari ili kuondoa migogoro kati yao na wavuvi.
Kufika mwezi wa 8 mwaka huu, maeneo tengefu ya hifadhi ya bahari yote yawe na mipaka. Na mimi nitarudi tena ndugu zangu huku ili tuje tuangalie pamoja, maana hawa jamaa ukiwaachia na wenyewe wanakuwa huru kuliko uhuru. Tushirikishe wananchi hawa na viongozi wao, tusije tukaweka tu mipaka, tuwashirikishe. Mimi nataka twende kwa haki, nyie tuwatendee haki na ninyi muitendee haki serikali yenu, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio maana nasema wewe umekamatwa, umefanya makosa, inajulikana, umekubali, umelipa hela, upewe risiti.
Tuhitimishe yaliyojiri mwezi Februari kwa kuelekea huko mkoani Manyara ambako kimefanyika kikao kazi cha maafisa mifugo waliopo kanda ya kaskazini ambacho kililenga kuwajengea uwezo maafisa hao ili waendelee kuboresha utendaji kazi wao na kuwahudumia wafugaji ipasavyo.
Lengo kubwa la maafisa mifugo kukutana katika mkoa wetu ni kujaribu kupitia mpango mkakati wa kuandaa kalenda, lakini pia wa kuangalia changamoto za utoaji wa chanjo kwa mifugo. Jambo hili la utoaji wa chanjo kwa mifugo linapaswa lipewe kipaumbele kwa sababu moja ya sababu ambazo tunaambiwa mifugo yetu au nyama yetu kukosa soko la kimataifa ni kutokana na kutokuwa na kalenda ya uchanjaji wa mifugo hii dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Wataalamu hawa wamealikwa kutoka katika halmashauri zao kwa lengo hasa la kujengewa uwezo na maarifa mapya katika utoaji wa huduma. Na wizara yetu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba maafisa ugani tulionao wanajengewa uwezo wa kutekeleza majukumu yao ya huduma za ugani kwa wafugaji wetu.
Kikao kazi hiki kimejumuisha wataalamu wa mifugo kutoka katika kanda ya kaskazini, yaani mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro, kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kutoa huduma ya ushauri na mafunzo rejea kwa wafugaji. Pamoja na lengo kuu la kikao kazi hiki, mafunzo na majadiliano yatahusisha maeneo yafuatayo: uboreshaji wa mbari za mifugo, kampeni za uhimilishaji. Kupitia mafunzo haya tunategemea kwamba mafunzo haya yatatolewa, tutafuga kisasa, lakini pia tuna kazi ya kutoa pia malisho na chanjo kwa hao mifugo ambao tunawatunza au tunafuga katika nyumba zetu.
Hadi hapo yaliyojiri mwezi Februari hayana la ziada. Hii inanipa fursa mwafaka ya kukuandalia yale yatakayojiri mwezi Machi. Kwa niaba ya wote waliosikika, jina langu ni Omari Mtamike.